Uzalishaji wa maji haukidhi mahitaji ya nyumbani na shughuli za kiuchumi. Pamoja na ahadi ile ya CCM ya kuwatua ndoo kina mama, mpaka sasa hiyo ahadi imekuwa ni ahadi hewa. Bado kina mama wanasumbuka katika utafutaji wa maji. Na ukitazama takwimu za uzalishaji wa maji na matumizi ya mahitaji ya maji kwa upande wa mijini, unakuta kwamba uzalishaji ni mdogo kuliko mahitaji, pamoja na kwamba hata ule uzalishaji wenyewe, mahitaji yenyewe ni makadirio madogo kuliko yale makadirio halisi. Kwa mfano uzalishaji wa maji wa DAWASA mwaka 2021 ulikuwa mita za ujazo kama milioni 147, wakati mahitaji ambayo yalikadiriwa mwaka 2020 yalikuwa mita za ujazo milioni 207. Kwa hiyo uzalishaji wa mwaka 2021 ulikuwa ni asilimia 70 tu ya mahitaji kwa watu wanaohudumiwa na DAWASA. Kwa miji yote kwa ujumla, uzalishaji wa mwaka 2021 ni kama asilimia 68 ya mahitaji, na makadirio ya mahitaji yenyewe hayo nina wasiwasi nayo kwamba ni kidogo kuliko mahitaji halisi. Sasa mwaka 2021 ambao hatukuwa na matatizo mazito ya maji kama mwaka huu, bado uzalishaji ulikuwa mdogo kuliko mahitaji, na watu wengi bado tunategemea vianzio visivyokuwa rasmi vya maji. Hatuna utaratibu mzuri na endelevu wa kuvuna na kuhifadhi maji. Nchi nzima ina mabwawa ya kuhifadhi maji machache na mengi yao ni madogo madogo, isipokuwa mabwawa makubwa yanahifadhi maji ya kufua umeme kama vile Mtera na Nyumba ya Mungu. Bwawa la Mwalimu Nyerere bado halijakamilika. Ofisi 9 zinazosimamia mabonde ya maji, Basin Water Offices, hazina uwezo wa kuratibu na kupanga matumizi ya maji katika mabonde yao. Ofisi hizi hazina wataalamu wa kutosha kupata taarifa za hidrolojia ya mabonde yao, matumizi halisi ya maji na kuwa na mipango ya maendeleo ya kuvuna na kuhifadhi maji. Kwa muda mrefu nchi imekosa uratibu wa maji katika mabonde yote, na badala yake serikali inakurupuka wakati maji yamepungua katika mabwawa ya kufua umeme, kuhamisha wafugaji na wakulima wanaofanya shughuli zao katika vyanzio vya maji. Tunahitaji uwekezaji endelevu katika uzalishaji wa maji. Kwa Dar es Salaam, serikali imechelewa sana katika kuwekeza kuyapata maji ya chini. Maji ya chini kwa Kiingereza wanaita aquifer. Sijui kwa Kiswahili chake tunaweza tukaweka aquifer hivyo hivyo ya Kimbiji. Wataalamu wa maji walipima maji ya aquifer ya Kimbiji, wanasema kwamba maji yale ni kama nusu ya maji yaliyoko kwenye ziwa Victoria. Hii aquifer ya Kimbiji ina maji mengi, lakini bado uwekezaji mkubwa katika kuvuna maji haya bado hatujakamilisha, ambayo yanaweza yakasaidia sana kupunguza kadhia ya maji katika jiji la Dar es Salaam na maeneo jirani. Teknolojia ya kutumia nishati ya jua kusukuma maji imepunguza sana gharama za miradi ya maji vijijini kwa matumizi ya nyumbani na umwagiliaji mashambani. Pamekuwa na maendeleo makubwa ya teknolojia ya sola, kutumia nishati ya jua kuweza kusukuma maji. Lakini bado sisi hatujaitumia vya kutosha nishati hii kusaidia kadhia ya maji hasa eneo za vijijini.
Inabidi serikali na ofisi za mabonde ya maji zipate taarifa ya hidrolojia ya mabonde yao, ziandae mipango endelevu ya matumizi ya maji utakaozingatia matumizi ya maji ya binadamu, mifugo, kufua umeme, kilimo cha umwagiliaji maji na ulinzi wa mazingira, kuzuia ukaukaji wa maji unaosababishwa na binadamu na mifugo yake. Serikali itekeleze mipango endelevu ya ujenzi wa mabwawa ya kuvuna na kuhifadhi maji. Pia kuwahamasisha na kusaidiana na wanavijiji katika swala zima la miradi midogo midogo ya kuvuna maji vijijini. Pia tunahitaji kufungua mabonde ya chini, kwamba maji yaje yatumike kufua umeme, yatiririke yaje kwenye mabonde ya chini yatumiwe katika kilimo cha umwagiliaji maji. Kwa mfano kuna hekta zaidi ya milioni 1 zinazoweza kutumiwa kwa kilimo katika bonde la chini la mto Rufiji. Sasa hapa panahitaji kuwa na management nzuri, kwa sababu ikiwa mtaharibu vianzio vya maji vya juu, hamuwezi kuyapata maji katika maeneo ya chini. Kwa hiyo lazima tuwe na mkakati endelevu. Na rais aweze kulijua hili vizuri kabisa. Kwa sababu Mama Samia ikiwa unaingia 2025 mwezi Oktoba ndio uchaguzi unafanyika. Watu wanandoza maji, wanashindwa hata kwenda kupiga kura, wako katika kutafuta maji. Hali haitakuwa nzuri. Kwa hiyo hili swala hili si swala dogo, ni swala muhimu, ni swala la maisha ya watu, lakini pia lina athari zake pia katika hali ya kisiasa. Sisi tunatoa changamoto hii kwa sababu tuna mipango hii tumekuwa tunaiandaa kwa muda mrefu, lakini tunatoa changamoto, hatuna wasiwasi ikiwa serikali iliyoko madarakani itachota chota hii mipango yetu iweze kutekeleza kwa kujihami inapoingia 2025. Kwa sababu kazi ya chama cha siasa ni kuweza kubuni sera nzuri ambazo zinakidhi mahitaji ya wananchi. Sasa kama vyama vingine vinaweza vikaokoteza hapo hapo, nalo ni jambo jema tu kwa upande wetu, kwa sababu tumeanza mambo haya kwa muda mrefu katika masuala ya elimu, masuala ya kodi ya kichwa, yote tumekuwa tunayaeleza na wengine wameyachukua, na sisi tunafurahia ikiwa watayachukua.